Sasa watu hawataki Roho Mtakatifu siku hizi. Hawataki kujazwa nguvu za Roho Mtakatifu. Jambo la mwisho, lazima tuombe sana. Nyakati wa Pili 7:14. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kuutafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Watu wangu watajinyenyekesha. Sasa unyenyekevu haupo. Kuomba, kutubu kwa na kuacha njia mbaya na kutafuta uso. Kwenye mikesha watu wanakuja wachache tu. Hapo na haya nyumbani, kwa nini usibanwe na kifuani? Kwenye mikesha utaki. Kwenye maombi utaki. Sikilizeni, sasa hivi ujanja ni kanisani. Yaani ujanja ni hapa madhabahuni hapa sasa hivi. Nyinyi mnaona hivi? Liko wimbi. Liko wimbi, roho ya mauti. Yaani tusipoomba roho ya mauti itapukutisha watu. Sio kwamba nakutisha, liko wimbi, roho ya mauti. Na hasa Tanzania tunawindwa sisi. Sisi tunawindwa mataifa hayo ya Ulaya huko, abudu shetani na abudu shetani. Inawauma, kwa nini Tanzania hawafi? Wana roho ngumu hawa. Wanajaribu kupuliza wewe upepo, wanakuta watu wana survive. Sasa sio hivyo, kwa sababu ya waombaji. Usipuuzie mchana wa leo, kama liko kosa tulilolitenda, tunaenda mbele za Mungu. Tunatubu kwa ajili yetu, tunatubu kwa ajili ya viongozi. Kama kuna wamejikwaa mahali popote, tunaenda kutubu kwa ajili ya nchi yetu. Tunaanzia leo kuomba rehema kwa Mungu. Tunamwambia Mungu tusamehe Tanzania kama kuna mambo tumekukosea. Daniel aliomba kwa ajili ya taifa lake la Israeli, akasema Mungu tusamehe. Aliomba toba kwa ajili ya Israeli. Hata Musa aliomba kwa ajili ya taifa lake la Israeli, akasema Mungu tusamehe, tumekutenda dhambi. Simama juu. Kwa ajili ya kanisa la Shanghai, ni kwa ajili ya nchi. Toba, tumwambie Mungu tusamehe.